Usisahau kushare, kusubscribe na kulike. Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Samwa wa parokia ya Mtakatifu Yakobo Mkuu Mtume Mwangika. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa paji lake la uhai na kwa karama ya wito aliyonijalia. Nawashukuru wazazi, ndugu na walezi wangu kwa kunisindikiza katika kuelewa wito wa upadri katika kanisa la Mungu. Na sasa ninaomba kanisa linipokee katika huduma hii takatifu. Kwa majitoleo hayo ninajitoa nafsi yangu yote, vipaji nilivyojaliwa vya kimwili na kiroho, na mali zote nitakazopata kama mhudumu wa daraja takatifu ya ushemasi ziwe mali ya kanisa na jimbo langu la Geita, ambalo kwake ninajikabidhi kwa uhuru kamili. Ninayatamka haya nikiwa na akili timamu mbele yako Askofu wa Jimbo la Geita, mapadre, watawa na jumuiya yote ya waamini. Mungu mwema na anisaidie.
Kwa hiyo ataweka saini katika hati hiyo na pia anaiweka mbele ya Baba Askofu na sisi. Kwa hiyo Baba Askofu ataweka saini pia, kisha shemasi atamkabidhi Baba Askofu. Basi tunamshukuru Mungu kwa mara ya kwanza tunapata shemasi anayetumia mashoto kuandika. Wote wanatumia kulia, lakini walau tumepata sasa. Shemasi anamkabidhi Mhashamu Baba Askofu hati ya kiapo.
Mimi Shemasi Rafael Sumuni Kabuche wa parokia ya Mtakatifu Yakobo Mkuu Mwangika, ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa paji lake la uhai, kwa karama ya wito aliyonijalia. Na washukuru wazazi, ndugu na walezi wangu kwa kunisindikiza katika kuelewa wito, toa nafsi yangu yote, vipaji nilivyojaliwa vya kimwili na kiroho, na mali zote nitakazopata kama mhudumu wa daraja takatifu ya ushemasi ziwe mali ya kanisa na jimbo langu la Geita, ambalo kwake ninajikabidhi kwa uhuru kamili. Ninayatamka haya nikiwa na akili timamu mbele yako Askofu Jimbo la Geita, mapadri, watawa na jumuiya yote ya waamini. Mungu mwema na anisaidie.
Shemasi Rafael Sumuni, sio shilingi. Ila kwenye zawadi mumpe shilingi, sio sumuni. Shemasi anakabidhi Mhashamu Baba Askofu. Pongeze.
Nikiwa mmoja wa makleli wa Jimbo Katoliki la Geita, na hapa kwa dhati na kwa hiari yangu nikiwa na akili timamu kwamba nitashika, kuishi na kulinda sera na miongozo ya Kanisa Katoliki kuhusu ulinzi wa mtoto kama ilivyowekwa na Kanisa kupitia sheria za Kanisa, hati za mababa watakatifu, sera na miongozo ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kuhusu ulinzi wa mtoto na sera na miongozo ya ulinzi wa mtoto ya jimbo langu la Geita, pamoja na sheria za nchi kuhusu ulinzi wa mtoto. Natamka pia kuwa mimi mwenyewe nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kulinda watoto dhidi ya umizo lolote lilokusudiwa na silokusudiwa, dhidi ya aina zote za udhalilishaji kimaumbile, kingono, kihisia na kijinsia. Natamka pia kwamba kwa vyovyote vile kukitokea ukiukwaji na tuhuma dhidi yangu katika jambo hili, nitawajibika mimi mwenyewe binafsi na siyo jimbo, viongozi wa kanisa na wala kanisa lenyewe kwa ujumla.
Kumbe tamko hili pia yule padi mpya naye atalisema hapa mbele, alikuwa bado hajalisema.
Mimi Padre Simon John Mugabe nikiwa mmoja wa wakleli wa Jimbo Katoliki la Geita, na hapa kwa dhati na kwa hiari yangu nikiwa na akili timamu kwamba nitaishika kuishi na kuilinda sera na miongozo ya Kanisa Katoliki kuhusu ulinzi wa mtoto kama ilivyowekwa na Kanisa kupitia sheria za Kanisa, hati za Baba Mtakatifu, sera na miongozo ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kuhusu ulinzi wa mtoto na sera na miongozo ya ulinzi wa mtoto ya Jimbo Katoliki la Geita pamoja na sheria za nchi kuhusu ulinzi wa mtoto. Natamka pia kuwa mimi mwenyewe nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kulinda watoto dhidi ya umizo lolote lililokusudiwa na lisilokusudiwa na dhidi ya aina zozote za udhalilishaji kimaumbile, kingono, kihisia na kijinsia. Natamka pia kwamba kwa vyovyote vile ukitokea ukiukwaji na tuhuma dhidi yangu katika jambo hili, nitawajibika mimi mwenyewe binafsi na sio jimbo, viongozi wa kanisa wala kanisa lenyewe kwa ujumla.
Naye anamkabidhi.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Basi tumie nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kukamilisha maandalizi ya maadhimisho haya ya daraja ya ushemasi, na hatimaye leo tumepata mashemasi katika jimbo letu. La pili, tumshukuru Mhashamu Baba Askofu kwa kutupa nafasi ya kuandaa tukio hili, na naomba basi tuendelee kumshukuru na tuwe tayari kuitikia akituomba siku nyingine tuweze kutekeleza hilo. La tatu ni washukuru maparoko wote walioshirikiana nasi katika maandalizi ya sherehe hizi. Nne ni washukuru waamini wa parokia hii ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi Katoro kwa ukarimu wao katika kufanikisha maandalizi ya maadhimisho haya ya daraja ya ushemasi. Na mwisho ni washukuru wanakwaya wa kituo cha Watakatifu Joakimu na Ana ambao wametuongoza tangu jana na hadi leo. Asanteni sana wanakwaya. Niwakaribishe tena tarehe 8 mwezi wa 6 katika tukio la Pentekoste itafanyika hapa kijimbo. Tunakaribisha sana tuweze kushiriki kwa pamoja maadhimisho haya. Mungu awabariki sana.
Mhashamu Baba Askofu Flavian Matindi Kassala, askofu wa jimbo letu la Geita. Mheshimiwa Padri Elias Masolwa, makamu wa askofu. Mheshimiwa Padri Michael Fikiri, mkurugenzi wa miito. Waheshimiwa wazazi wetu, Mheshimiwa Padri Faustini Makoe, mfungishaji wetu wa mafungo. Mheshimiwa Padri Bernard Makutano, paroko wa parokia ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi Katoro. Waheshimiwa mapadri, Waheshimiwa watawa wa kike na wa kiume, wapendwa wadogo zetu mafrateli na ndugu zangu makatekista, wanakwaya, watoto wa Utoto Mtakatifu, watumikiaji na waamini wote, taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Nimesimama hapa kutoa neno la shukrani kwa niaba yetu sisi wawili. Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai na wito. Pili, tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mhashamu Baba Askofu Flavian Matindi Kassala, askofu wa jimbo letu la Geita, kwa kukubali kutupatia daraja takatifu ya ushemasi. Baba, tunasema asante sana. Tunamshukuru Mheshimiwa Padri Michael Fikiri, mkurugenzi wetu wa miito, kwa malezi na maongozi yako kwetu mpaka kufikia siku ya leo. Baba, asante. Tunawashukuru sana wazazi wetu kwa kutuzaa, kutulea na kutusindikiza katika safari yetu ya wito tangu mwanzo. Mungu awabariki sana. Tunamshukuru Padri Faustini Makoe kwa kukubali kuwa nasi katika safari yetu kuelekea daraja takatifu ya ushemasi. Baba, asante sana. Pia tunawashukuru mapadri wote wa jimbo letu la Geita kwa malezi, ushauri na maongozi wakati wote wa majiundo yetu. Tunasema mababa, asanteni sana. Tunawashukuru mapadri walezi wetu katika seminari mbalimbali tulizosoma kuanzia Kibosho, Kipalapala na Segerea. Tunawashukuru kwa malezi yao bora. Mungu awabariki. Tunawashukuru sana wapendwa mafrateli kwa ushirikiano wenu kwetu wakati wote wa majiundo yetu. Tunaombea kwa Mungu ili atimize kile alichokianzisha ndani yenu. Na mwisho, japo si kwa umuhimu, tunawashukuru wapendwa waamini wote kwa sala, ushirikiano na ukarimu wenu kwetu, hasa kwa zawadi zenu nzuri mlizotupatia leo. Mungu awabariki sana na asanteni.
Haya, tumpongeze shemasi kwa hotuba fupi kabisa iliyojaa shukrani, Ataongea baadaye kwa siku zingine akifikia upadri. Asante sana. Kumbe baada ya yeye ni Baba Askofu. Mhashamu Baba Askofu, karibishe sasa kwa neno lako tena. Karibu.
Mheshimiwa Padre Elias Masolwa, makamu wetu wa askofu jimbo la Geita, waheshimiwa mapadri wote, waheshimiwa mashemasi wetu, waheshimiwa watawa wa kike na wa kiume, waheshimiwa wa seminari wakubwa pamoja na waseminari wadogo, waheshimiwa wazazi wa mashemasi wetu, waheshimiwa viongozi wetu wa halmashauri katika ngazi mbalimbali kuanzia jimbo, halmashauri ya walei pamoja na jumuiya zake, waheshimiwa na wapendwa sana watoto, mkiongozwa na Utoto Mtakatifu, ndugu zangu waamini, ndugu zangu wageni wetu waalikwa, viongozi wa serikali, Vyama vya siasa, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Ni neno la shukurani kwa Mwenyezi Mungu anapotuongezea watendakazi katika eneo letu la Geita na kanisa kwa ujumla. Tunaendelea kumshukuru Mungu tukielewa wazi kushukuru ni kuomba tena, kuendelea kuombea miito, ulinzi wa Mwenyezi Mungu kwa watumishi wetu, mapadri, mashemasi, vijana wetu walio katika safari kuelekea wito huu wa upadri, utumishi wa upadri, utawa, na vile vile kwa zawadi kubwa ya familia ambazo tunazo ndani ya jimbo letu. Zawadi ya familia ambazo tunazo ndani ya jimbo letu na ambazo ni chimbuko la miito hii mitakatifu. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa zawadi hizo zote ambao ni utajiri mkubwa wa kanisa, kwani humo ndimo inamokuwa jumuiya hii na familia hii ya Mungu. Shukrani za pekee kwa kutupatia mashemasi hawa. Yeye Mwenyezi Mungu na wale wote ambao wamewashirikisha kwa njia moja au nyingine kufanikisha mpango huu. Kwanza familia. Niwashukuru sana familia kwa malezi, maongozi na pengine hata kuruhusu ili litendeke. Tunaelewa kabisa familia inaweza ikaingilia hilo, na basi kijana akarudi pamoja na kuwa na nia njema, lakini familia ikawa kikwazo. Nyinyi mmekuwa sehemu ya safari yao. Kwa namna ya pekee tumshukuru sana, kuwashukuru familia ya Shemasi Barnabas Magera Kasamwa, tukimwombea pumziko la amani baba yake mzazi Mzee Sebastian Kasamwa, ambaye kwa mapenzi ya Mungu ametutangulia, lakini Mungu mwema atamshirikisha furaha hii ambayo leo familia hii ya Mungu jimbo la Geita inamshukuru. Nikushukuru Mama Mektilda Moja ambaye vile vile ni mama mzazi wa Shemasi na kubeba safari hii ya kumlea mwanao mpaka leo unapomkabidhi katika kanisa. Asanteni sana. Asante vile vile Baba Christian Matulanya ambaye umejitoa kumwakilisha Baba Sebastian, na tukiamini umepokea wajibu huo tangu pale ulipopokea kumsimamia huyu wakati anabatizwa, na leo tunakushukuru unapomsindikiza katika altare ya Bwana kama mzazi wake wa kiroho, na uendelee na wajibu. Asanteni sana. Washukuru familia ya Shemasi Raphael. Tunamshukuru Mzee Robert Kabuche, baba mzazi, ambaye kwa bahati mbaya kwa sababu za kiafya hakuweza kuungana nasi, lakini naamini yuko, nadhani Radio Maria sasa hivi ameikumbatia vizuri, anafuatilia pamoja na kutokuwa hapa. Na Mama Leokadia Sumuni, asante sana kwa malezi na kumsindikiza kijana kwa upendo aweze kujitoa kwa utumishi wa kanisa. Kushukuru ndugu yetu baba mdogo Msafiri Kabuche ambaye umekubali kubeba jukumu la kumsindikiza.